Ukiota mtu aliyekuwa amekufa, unaona anakufa tena mara ya pili, au anazikwa kwa mara ya pili, au unaona msafara wa kwenda kumzika mara ya pili, maana yake ni nini? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana na wanatamani kujua tafsiri ya ndoto hii. Yamkini ukamwona baba, mama, kaka, ndugu, mjomba, shangazi, rafiki, mpenzi au mtu wa karibu ambao tayari alishakufa na mkamzika, lakini wewe ukilala unamuota tena mtu huyo, mnakwenda kumzika tena. Je, tafsiri ya ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza tafsiri ya ndoto hii. Unakuta mtu tayari mlishamzika, tayari wengine mlishatandua na matanga tayari, lakini baada ya siku chache au baada ya miezi michache au baada ya miaka michache unaota tena mtu yule ambaye tayari ambao mlikuwa mmeshamzika, unaota tena mko kwenye msiba wake mnamzika tena, au unaona msafara wa kwenda kumzika tena kwa mara ya pili. Je, tafsiri ya ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Leo nimekuletea tafsiri ya ndoto hii, lakini kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika nyinyi ni watu wa thamani na wa muhimu sana kwetu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa na bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana ambayo utajifunza na yatakusaidia. Ukiota mtu aliyekuwa amekufa, unaona anakufa tena mara ya pili, au anazikwa mara ya pili, au unaona msafara wa kwenda kumzika mara ya pili, maana yake nini? Maana ya ndoto hii, maana yake ni hii: kuna mipango ya kuua kumbukumbu za mtu huyo ili zisibaki zikawa chanzo cha baraka au chanzo cha matatizo kwa waliobaki. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukaota mtu aliyekuwa amekufa, unaona anakufa tena mara ya pili, au anazikwa mara ya pili, au unaona msafara wa kwenda kumzika mara pili, maana yake ni hii: kuna mipango ya kuua kumbukumbu za mtu huyo. Ndoto hii inaweza ikaashiria kuna mpango wa kuua kumbukumbu za mtu huyo ili zisibaki zikawa chanzo cha baraka au chanzo cha matatizo kwa waliobaki. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii huwa inaashiria vitu hivyo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 na mstari wa 14 na Ufunuo wa Yohana sura 21 na mstari wa 8, utaona Biblia ikizungumzia kuwepo kwa mauti ya pili ambayo imewekwa ionekane kama maziko ya pili ya vitu vinavyomuhusu mtu aliyekufa aliyepata maziko ya kwanza. Kwa hiyo ndoto hii ukiota ndoto namna hii, tumesema ndoto ya namna hii inakuwa inaashiria kuua kumbukumbu za mtu huyo ili zisibaki zikawa kama chanzo cha baraka au chanzo cha matatizo. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 14, sura 20 na mstari wa 14 imeandikwa: mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Kwa hiyo ukisoma Ufunuo wa Yohana 20 na mstari wa 14 imeandikwa mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 na mstari wa 8, kitabu cha Ufunuo wa Yohana Ufunuo wa Yohana sura 21 na mstari wa 8 imeandikwa, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo ukisoma Ufunuo wa Yohana sura 20 na mstari wa 14 na Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wa 8, unaona Biblia ikizungumzia kuwepo kwa mauti ya pili ambayo imewekwa ionekane kama maziko ya pili ya vitu vinavyomhusu mtu aliyekufa aliyepata maziko ya kwanza. Lakini ndoto ya namna hii, ukiota mtu aliyekufa amekufa, au unaona mtu tunasema ukiota mtu aliyekuwa amekufa unaona anakufa tena mara ya pili, au anazikwa mara ya pili, au unaona msafara wa kwenda kumzika mara ya pili, manake hii inatupa kujua ya kuwa mtu aliyekufa anaweza kubakiza kumbukumbu duniani ambayo si rahisi kuifuta kwa jinsi ya kibinadamu. Ukiota ndoto namna hii pia hii inatupa kujua pia kujua kuwa mtu aliyekufa anaweza kubakiza kumbukumbu duniani ambayo si rahisi kuifuta kwa jinsi ya kibinadamu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 na mstari wa 4 inasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 4 tumesema imeandikwa, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Na kumbukumbu aliyoiacha Habili ilimtesa sana Kaini na familia yake, lakini pia kumbukumbu hiyo ilimfanya Mungu afuatilie sababu ya kifo cha Habili na kutoa adhabu stahiki kwa Kaini na kuhakikisha kumbukumbu ya alichokifanya Habili mbele za Mungu alipokuwa hai haifutiki kwa kufa kwake. Umeona? Lakini pia unapoombea ndoto ya namna hii kumbuka yafuatayo. Unapokuwa unaombea ndoto ya namna hii kumbuka yafuatayo. Jambo la kwanza, kufuatana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 6, mauti ya pili haina nguvu juu ya wale walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Umeona? Kwa hiyo kufuatana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 6, mauti ya pili haina nguvu juu ya wale walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Kwa ajili hiyo nyunyiza damu ya Yesu Kristo sawasawa na kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyiza neno mema kuliko ile Habili. Kwa hiyo unatakiwa unyunyize damu kwa kutumia kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 24 kwenye kumbukumbu nzuri za mtu aliyeota au aliyeota amekufa tena na anazikwa kwa mara ya pili, ili shetani asiziharibu. Kwa unaweza kutumia damu ya Yesu Kristo kunyunyiza. Lakini jambo la pili, kufuatana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 na mstari wa 8, kumbukumbu za mtu aliyekufa zinaweza kuzikwa kiroho kwenye ziwa la moto na zisionekane tena katika ulimwengu wa kiroho na ule ulimwengu wa kimwili pia. Kwa ajili hiyo, tafuta kujua kama kuna kumbukumbu mbaya zilizoachwa na marehemu, zitumbukize kwa njia ya maombi kwenye ziwa la damu ya Yesu liwakalo moto wa Roho Mtakatifu, ili kumbukumbu hizo ziondolewe na Mungu zisije zikawasumbua wale waliobaki duniani, waliomhusu au wale waliohusiana na marehemu. Kumbuka, kumbukumbu mbaya za marehemu zinaweza zikawa kama vile woga, machukizo, kutoamini, ugomvi, imani potofu na kadhalika. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia endelea kujifunza. Kuna mambo mengi ambayo tunaandaa kwenye vipindi vyetu, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.